Kumbuka kuiamuru asubuhi yako isiwe kinyume chako. Mistari miwili tuliyopewa kutembea nayo katika siku hizi nne ni kile kitabu cha Ayubu sura ya 38 mstari wa 12 na wa 13. Mungu anamuuliza Ayubu na anakuuliza na wewe kama vile ambavyo ameniuliza na mimi na kila mtu anayesikiliza na kufuatilia. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kuishika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lengo kubwa la somo hili kwa siku hizi nne ni kupangua na kuondoa maovu au mambo mabaya. Kupangua na kuondoa maovu au mambo mabaya yaliyoandaliwa na kupangwa yatokee katika maisha yako. Jambo la kwanza, neno kuamuru maana yake kutumia mamlaka ulio nayo, kutumia mamlaka ulio nayo kuagiza au kuelekeza, kuagiza au kuelekeza unachotaka kifanyike au kitokee. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 8 mstari ule wa 5 mpaka wa 13. Akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana au kwa sababu, kwa maana mimi nami ni mtu aliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja. Biblia inasema Yesu aliposikia hayo akastaajabu, akasema, sijawahi kuona imani ya namna hii. Sasa angalia mtazamo ambao tunauona katika hii habari. Si kuamuru, lakini ni imani ulio nayo juu ya mamlaka ulio nayo ya kuamuru. Msukumo wa habari hii ya akida si katika kuamuru, si katika tu uponyaji, lakini ni imani, au tujifunze kuweka imani ya kuamuru, au itatusaidia kuamuru kwa sababu ya mamlaka tulio nayo, tuliopewa kuamuru. Kwa hiyo kama huna imani na mamlaka uliopewa, nguvu ya kuamuru huwezi kuwa nayo. Si kila kusema ni kuamuru, ila yule anayeamuru anasema. Ndio maana kuna tofauti ya kumsemesha shetani na kumwamuru shetani, kusemesha pepo na kuliamuru pepo. Kwa sababu ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 9 ule mstari wa kwanza na wa pili, anazungumza, anasema hivi: akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Kama huna mamlaka, ni vigumu sana kuunganisha kitu unachosema na msaada wa nguvu za vyombo vya dola kutoka mbinguni na upako ambao Mungu ameweka kwenye maisha yako. Watu wengi wana upako, lakini hawana imani na mamlaka waliopewa. Yesu alipokuwa anawatuma, ndivyo alivyotutuma na sisi. Ndivyo anavyotuma mtu wa kwake mahali anapomtuma, anampa uweza na mamlaka. Mathayo 4:3 inasema, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Yesu alijibuje? Akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa nini hakuamuru mawe? Kwa sababu uwezo alikuwa nao. Kama anaweza akageuza maji yakawa divai, kama anaweza akamfufua mtu. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kubadilisha mawe yakawa mkate. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa usikilize, unapokuwa chini ya mamlaka kuna mipaka. Mipaka yake inawekwa na yule aliyekupa mamlaka. Akikupa mamlaka anakuwekea na mipaka ya kwamba utatumia mamlaka yake sawasawa na maelekezo anayokupa. Na ndio maana Yesu anasema sifanyi lolote isipokuwa lile ninalomuona Baba akifanya, ndilo ninalosema, lile alilonipa kusema. Ana mipaka yake. Kwa hiyo shetani alipokuja na kumwambia, ikiwa wewe ndi mwana wa Mungu, amuru, maana yake tamka kwa mamlaka uliopewa. Yesu hakuingia kwenye mtego. Ndio maana imani katika mamlaka si watu wengi sana wanaielewa kwa undani wake. Ina mipaka yake. Huwezi kuamuru tu kitu chochote kwa sababu una mamlaka. No, ina mipaka. Mipaka yetu ni ndani ya Kristo. Na ndani ya Kristo ni mipaka tunayowekewa, ni maelekezo tunayopewa, yale tunayoambiwa ya kufanya, kile tunachoambiwa kuamuru. Mungu anamzungumza na Ayubu akimwambia, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Jambo la pili, nyakati zina uwezo wa kutunza mambo ya mtu anayotakiwa kuyafanya. Mhubiri sura ya 3 ule mstari wa kwanza na wa 17. Ule wa kwanza unasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa lugha nyingine, huwezi kutenganisha jambo na majira, na huwezi kutenganisha kusudi na wakati. Sasa angalia mstari wa 17. Nikasema moyoni mwangu, Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki, kwa kuwa kuna wakati huko kwa kila kusudi na kwa kila kazi. Sasa turudi kwa wana wa Isakari. Walikuwa kati ya grupu kubwa sana la msingi na la muhimu ambalo Mungu alikuwa amempa Daudi ili kumtengenezea na kumgeuzia na kumsaidia asimame katika ufalme aliyomkusudia. Ni wale watu 200, walikuwa 200 Biblia inasema. Walipewa akili za kujua nyakati na yaliyomo ndani ya nyakati kwa ajili ya wana wa Israeli wanayopaswa kuyatenda. Kwa nini nimezungumza kitu cha namna hiyo? Siku ni kipindi ndani ya nyakati, na ndani ya siku kuna vipindi. Kuna alfajiri, kuna asubuhi, kuna mchana, kuna jioni.
Kuna usiku, mzunguko unarudi tena alfajiri. Biblia inasema ndani ya nyakati kuna vitu vya kufanya. Okay, turudi kwenye pointi yangu. Nyakati zina uwezo wa kutunza mambo ya mtu anayotakiwa kuyafanya. Kwa hiyo ukienda kwa Mungu, Mungu nisaidie nijue mambo ya kufanya, anakuonyesha nyakati za kwako. Daka hiyo vizuri, kwa sababu ndani ya nyakati kumetunzwa mambo ambayo unatakiwa kuyafanya. Mungu akitaka kuliandaa kanisa kujua kitu cha kufanya katika nyakati hizi, Biblia inazungumza kuna vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo inamaanisha kanisa lazima kwanza lijue tuko kwenye nyakati zipi. Tusipojua tuko kwenye nyakati zipi, hatutajua kitu cha kufanya ndani ya hizo nyakati, kwa sababu ndani ya nyakati ndiko kumefichwa, kumewekwa, kumetunzwa vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya. Huwezi kuvifanya na uvijui, vimefichwa kwenye nyakati. Kama nyakati ndizo zinatunza vitu vya wewe kufanya kufuatana na maandiko, inamaanisha, sikiliza vizuri, inamaanisha roho inayotawala nyakati inatawala kitu wewe unachofanya. Jambo la tatu, asubuhi ni nini? Kwa sababu Biblia inaposema katika kile kitabu cha Ayubu 32 mstari wa 12, anapouliza swali, je, umeiamuru asubuhi? Anazungumza juu ya kitu gani? Angalia Zaburi ya 110 mstari wa 3. Watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako, kwa uzuri wa utakatifu, tokea tumbo la asubuhi. Kwa hiyo asubuhi na tumbo. Ilibidi nianze kutafuta Biblia ya Kiingereza. Wale wanaosoma Biblia za Kiingereza watanufaika zaidi kuliko sisi tunaosoma kwa Kiswahili. Kwenye tafsiri nyingi za Kiingereza hazungumzii juu ya stomach, anazungumzia juu ya womb, W-O-M-B, womb, tumbo la uzazi. Lingekuwa tumbo la kawaida, lingekuwa ni la chakula. Kwenye tumbo la chakula unapeleka mkate, kwenye tumbo la uzazi unapeleka mbegu. Anasema tokea tumbo la asubuhi. Asubuhi ni kiwanda kinacho process, kinachoshughulika na kuweka mchakato wa mbegu. Biblia inatuambia kwenye Luka 8 ule mstari wa 11, wakati anatoa tafsiri ya mpanzi aliyekwenda kupanda, Biblia inasema mbegu ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu linakuwa mbegu lililobeba neno la Mungu. Neno la shetani ni mbegu, lakini limebeba neno la shetani, ni mbegu ya shetani. Kwa kazi ya ile mbegu ikipelekwa ni kwa ajili ya kuzalisha kilichoamuliwa ndani yake kwa ajili ya siku yako. Unapoiamuru siku, maana yake kuna neno unasema ili siku hiyo kitu hicho kizaliwe kitokee, lakini unaisemesha asubuhi. Daniel 9, ukipata nafasi soma mstari ule wa 24 mpaka wa 27. Anasema hivi, muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, yani Yerusalemu. Alafu anaeleza ule muda umeamriwa kubeba nini.
ili kukomesha makosa na kuishiriza dhambi na kufanya upatanisho. Yako mambo kadha wa kadha yamewekwa kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka upate ni kwamba kama Mungu anaweza kutuonyesha jinsi ambavyo muda umeamriwa, aliyetumika kuamuru ni nani? Yeremia. Muda umeamriwa. Umeamriwa juu ya kitu gani? Juu yenu, juu ya maisha yenu, juu ya watu wako. Alafu Biblia inasema juu ya mji wako. Kwa hiyo kunaweza kukawa na matukio ambayo yamebanwa kwenye siku ya mji na kwenye siku ya watu. Ukitaka kuyapangua lazima ubadilishe vitu vyote viwili. Ndio maana maandiko yanawaambia wana wa Israeli, Yeremia aliwaambia kwenye ule mstari wa 7 katika Yeremia 29, kautakieni amani, mkauombee ule mji niliowapeleka mkawa mateka ndani yake, kwa sababu katika amani yake mtapata amani. Lile neno amani ni sawasawa na la mstari wa 11. Na yajua mawazo nayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Kwenye Kiingereza anasema ni mawazo ya kukufanikisha. Kuna mafanikio ambayo Mungu ameyakusudia kwa ajili ya wana wa Israeli wakiwa Babeli, lakini yamefungwa kwenye sehemu mbili. Yamefungwa kwenye yale majuma 70. Na ile majuma 70 sio tu hivyo, imefunga ile miji ambayo wanakaa. Kwa hiyo wanataka kuvuka na kusogea waweze kukaa na kustawi mahali walipo. Biblia inasema kauombe mji. Kwa hiyo kama muda unaweza ukaamriwa juu ya mji, ina maana muda unaweza ukaamriwa juu ya nchi na mambo yatakayotokea. Kama muda umeamriwa na mambo ya kutokea ndani ya mji, inamaanisha pia muda unaweza ukaamriwa na kubeba vitu kwa ajili ya kampuni yako, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya eneo, kwa ajili ya kile unachokifanya,